Je, umepata shida sana katika kusaini document yako ambayo ipo katika PDF form kwa kutumia simu yako? Leo naenda kukufundisha ama kukuelekeza namna ambavyo unaweza ukasaini document yako ambayo ipo katika mfumo wa PDF kwa kutumia simu yako. Kitu cha kwanza kabisa unatakiwa kufanya ni kwamba chukua kipande cha karatasi, baada ya hapo sign, yani chora signature yako au sahihi yako kwenye kipande hicho cha karatasi. Na ukishafanya hivyo, hakikisha sasa unachukua simu yako unapiga picha ile sign yako ambayo umesha sign kwenye kikaratasi ambacho ni kisafi kabisa cheupe. Na ukishapiga picha, maana yake kwenye simu yako kutakuwa na picha ya signature yako iko pale kwenye simu yako. Hatua inayofuata ya pili naenda kukuelekeza sasa, andamana nami mwanzo mpaka mwisho, ili baada ya hapa uwe ni mtu ambaye document zako zote una sign online kwa kutumia signature yako halisi, sio ile ya kubuni ya online, hapana, ni ile signature yako halisi na document yako itaonekana umesign vizuri kabisa. Basi andamana nami katika hatua ya pili. Sasa tunaenda kuangalia hatua inayofuata. Sasa tayari umeshapiga picha ile sign yako kwenye karatasi, umeshapiga picha yako vizuri kabisa. Hatua inayofuata sasa, nenda kwenye kamera yako, bonyeza pale kwenye sijui ni app hiyo sijui ni nini, kwenye kamera pale unapopigia picha. Ukishabonyeza hapo kwenye kamera, maana yake utakuja kutafuta hiyo picha yako iko wapi. Ukibonyeza kwenye kamera utakuja kutafuta hiyo picha yako iko wapi, na baadaye utakuja kuiona hiyo. Kwa mfano mimi nimesha sign, kwa hiyo sign yangu hii hapa nimeiona. Sasa kwa kuwa imelala, unatakiwa sasa uiweke vizuri, ikae kwa mpangilio mzuri. Kwa utabonyeza sehemu ya kuedit kama in case ya kwako itakuwa hivyo. Nafikiri mimi imelala kwa sababu nimeweka simu yangu horizontal ili kuchukua video ambayo itafiti YouTube vizuri. So kwa namna hiyo basi uta edit, utabonyeza edit. Ukibonyeza edit utakuja kwenye framing. Sasa baada ya kuja kwenye framing, unaona sahihi yako iko hapo. Utakachukua unakifanya hapa ni kuhakikisha kwamba unatengeneza sahihi yako inafiti vizuri. Unatengeneza hapo ili iweze kufiti vizuri. Frame vizuri. Sharp. Yes, kwa hiyo hapa inakuwa signature yako umeiweka vizuri. Na hatua inayofuata hapa utabonyeza kitufe hiki cha tick hapa, hapa tick, manake tayari umeiweka vizuri. Na sasa utaenda kwenye save hapa juu hapo, ukishabonyeza hapo tayari utakuwa sahihi yako umesha isave. Baada ya kuwa umesha isave sasa signature yako, hatua sasa inayofuata sasa ni kuja sasa kusign kwenye document yako ya PDF. Hakikisha tayari document yako ya PDF umeshaandika mahala na ipo kwenye mafaili yako. Sasa nenda Google kasearch kitu kinachoitwa Sejda. Andika hapo Sejda. Umeona? Itakuja hiyo Sejda PDF, Sejda PDF editor, whatever. Bonyeza hapa Sejda. Ukishabonyeza Sejda hapa itakuja hiyo Sejda PDF. So utabonyeza pale kwenye Sejda. Ukishabonyeza kwenye Sejda itakuja hapo, itakuambia kwamba wow, Sejda, we help with your PDF task, is a pleasant and productive PDF editor. So utakuja kubonyeza hapo ambapo pameandikwa edit a PDF document, it's free, wamekuambia. Umeona? Kwa hiyo utabonyeza hapo, hakuna mambo mengi. Utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo watakwambia uupload PDF file. Kwa hiyo nimeshakwambia kwamba PDF file yako inatakiwa iwe tayari umeshaiandaa, na mimi nimeshaiandaa barua ambayo nimewaandikia nyie. Kwa hiyo nita upload PDF, nitakuja kwenye media, nitatafuta PDF yangu hapa. PDF yangu hapa ni hii sign PDF. Kwa hiyo hii ndio PDF yangu, nita upload hapo. Nita upload hapo. Kuna maneno watakwambia nini kwamba ili uweze kufanya vizuri tumia sio ni desktop na nini, achana nayo. Njoo hapa cancel, achana na hayo maelezo. Njoo sasa kwenye PDF. Sasa hii ndio PDF yetu ambayo imeandikwa na VIP Swahili Septemba 2024, ambayo inasomeka. Kichwa cha habari ni jinsi ya kusaini document ya PDF. Rejea kichwa cha habari hapo juu. Leo tutaenda kujifunza jinsi ya kusaini document yako katika mfumo wa PDF, yaani portable document file, kwa kutumia simu yako ya mkononi, smartphone. Ili kuelewa vyema somo letu, hakikisha una subscribe kwenye channel yetu ya YouTube ya VIP Swahili, lakini hakikisha una like, una share na pia usiache kucomment kutuambia Umejifunza nini leo? Wenu katika ujanja wa kidijitali, Fred Ma. Sasa hapa tunaenda kusign hii document. Hii barua tayari ipo katika mfumo wa PDF, tunaenda kusign. Jinsi ya kwenda kusign sasa, unatakiwa kubonyeza hapa kwenye sehemu ambayo imeonyesha ni kusign hapa. Bonyeza hapa kama unataka kusign. Na ukisha kuja hapo utakuja sehemu ambayo imeandikwa new signature. Maana unaongeza kama ulikuwa nazo hizo za nyuma, unaona hapa nakwambia plus new signature. Kwa hiyo unaongeza signature mpya, kwa hiyo bonyeza hapo new signature. Ukisha bonyeza new signature itakupa option kwamba unataka ile ya kuandika hapa moja kwa moja au unatakaje. Sasa mimi nakufundisha ile kwamba umesha sign. Kwa hiyo wewe nenda kwenye upload image. Kwenye upload image itakuja signature yako ile ambayo tayari ulisha sign na ukawa umeiseti vizuri. Whatever, ni hii hapa. Oh, yes, hii hapa. Kwa hiyo baada ukisha select, nenda hapa kwenye done. Yes, ikisha kuja hapa done, kuna namna ya kuchagua. Usione shida hata kama imekaa vibaya vibaya, utakuja kurekebisha baadaye. Kwa hiyo kuna hii ambayo original na kuna transparent A. Kwa hiyo wewe chagua transparent A. Chagua transparent A ambayo ni hii. Ukishachagua transparent A, wewe njoo kwenye document yako, wala usijali kwamba hiyo signature yako mbona hauioni. Wewe njoo tu, kwa ushagusa pale, njoo kwenye signature sasa. Sehemu ambayo unatakiwa kusign, bonyeza pale, ukabonyeza hapo. Kwa hiyo unaona signature yako imekuja hapo. Kwa hiyo hapo utakachotakiwa kukifanya ni kui drag kidogo, kuiweka vizuri na kuishusha hapo, kuishusha hapo. Unaweza ukafanya unavyoweza, manjonjo manjonjo yote, ili sasa uweze kuiset vizuri signature yako. Kwa hiyo unaweza hapo kuona tayari signature yako imetulia. Kwa tayari hapo umesha sign. Ukishamaliza kusign sasa, nenda sehemu ambayo imeandikwa apply all changes, bonyeza pale apply all changes, apply all changes. Tasubiri, baadaye utaambiwa download. Tasubiri file yako ina download. Yes, kwa hiyo baada ya kudownload utaweza kusearch file lako kwenye hizi kwenye mafaili yako. Sasa hapo unaweza ukaona hii document ya kwanza ambayo tumeisign hii, ukiangalia haina signature, haina signature hapa, sawa. Lakini tunaweza tukaangalia ambayo tumedownload sasa hivi ambayo tumeisign. Yes, unaweza kuona hii barua ambayo imeandikwa hapa na Fred Ma, na unaweza kuona tayari kuna signature hapo ambayo tayari PDF yako tayari imesha sainiwa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo unaweza ukasaini PDF yako kwa kutumia Sejda. Niandikie hapo chini umejifunza nini, na jaribu kusign, na kama kuna sehemu yote unapata shida niambie ni wapi unapata shida. Lakini kama umefanikiwa kusign, hebu tuandikie kwenye comment hapo kama kweli umeweza, na sisi tuone kwamba kumbe watu wanaelewa jinsi ya kusign document ambayo ipo katika mfumo wa PDF na kusign kwa online kwa kutumia simu yako tu. Asante.